E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mwanadada Nandy. Zuchu pamoja na mwanadada Nandy ambako tunafahamu leo wameweza kwenda pamoja kwenye mkutano ambao ni wakina mama, huu mkutano wa wakina mama maarufu na wasiokuwa maarufu ambao umeandaliwa na Jokate Mwegelo. Unaona bwana, sasa mastaa kibao walikuwepo pale na Zuchu pamoja na Nandy walikuwepo pia. Kiukweli moja kati ya kitu ambacho sasa hivi ukipita kinazungumziwa sana ni muonekano wa Zuchu pamoja na muonekano wa Nandy baada ya kufika katika tukio hilo. Kiukweli umekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa sana, kimekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa mno, na hapa Wasafi wamekuja na kuandika kwamba wasanii Zuchu pamoja na Nandy wakiimba wimbo maalum unaoelezea thamani ya mwanamke kwenye jamii pamoja na kupongeza juhudi za wanawake akiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan uliozinduliwa rasmi leo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa UWT Taifa ambaye ni Jokate Mwegelo. Wimbo huu umeimbwa na wasanii wanawake nchini Tanzania wanaounda kundi la Samia Queens lililozinduliwa leo ikiwa ni sehemu ya shamra shamra kuelekea siku ya wanawake duniani March tarehe 8. Unaona bwana, sasa hapa watu wanakuja na kusema Nandy kiukweli ni mzuri sana, hadi kamera inamtoa vizuri. Zuchu sasa kavaa kama mhudumu wa basi la Abudi, hapana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba unaongelea uzuri au mavazi, eleweka basi. Mimi naona Zuchu ndo mzuri na natural kuliko Nandy fake fake. Yakaja akasema pia kwamba huo ndo ukweli, kwa sababu kwamba acha kuongea uongo, issue sio fashion. Mwili umekataa hayo mavazi, kwa sababu kwamba tunazungumzia mavazi, kuvaa hajui na apendezi, nywele hazihusiani, inaelekea hajielewi. Huyu akaja akasema pia kwamba safi, hivi ndivyo inavyotakiwa watu kuwa pamoja, kwa sababu kwamba Zuchu jamani, haya kwamba Zuchu jamani hana stylisti. Anasema kwamba hebu mtazame Nandy alivyopendeza. Yakaja akasema ukiwa na style wewe inatosha. Yakaja akasema kwamba what about it, mtu ako natural hair ulinganisha na wigi, respect yourself. Anasema kwamba you don't have to praise someone by comparing. Okay. Okay, so huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ukiwa naye wewe inatosha, yeye atamtoa wapi na uso wake mrefu kama miguu ya Divoice. Akaja akasema pia kwamba hebu achana na kipara cha Zuchu kwenye upande wa kuvaa bado sana, ukweli tu usemwe. Anasema kwamba hata mkiumia ndo hivyo tena, kwa sababu kwamba Zuchu siku zote yuko tofauti. Kiukweli Zuchu ni star. Nilikuwaga ni shabiki wa Nandy zamani, lakini hapo naona Zuchu yuko na shabiki yake. Yakaja sasa kwamba unajidanganya mwenyewe, ukweli unao. Soma comment ndo utajua nani kapendeza nani kavurunda. Kwa sababu kwamba Nandy mwenyewe ni shabiki wa Zuchu. Anasema kwamba that is the queen. Yakaja akasema tatizo lako kusikiliza vitu watu wanasema. Sema kwamba hebu nenda ka jaji mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu alivyoona kwamba Zuchu alivyovaa kama mwimba kwaya ya Sayuni Mwaya. Kwa sababu kwamba nani kamfunika mwenzake hapo. Yakaja akasema kwamba unajua kitu kwamba unajua kila kitu unataka tu watu tukosoe tu, tupate dhambi. Yakaja akasema oya nenga una pisi kali mwanangu, kwa sababu kwamba pisi ya msela, kwa sababu kwamba Zuchu ni mrembo sana. Yakaja akasema pia kwamba she's beautiful natural. Yakaja akasema kwamba Nandy ana mtoto lakini smart dhani yeye asiyekuwa na mtoto. Hiyo imekaaje jamani? Au ngoja nivae miwani tena. Yakaja akasema mtoto wa kiume una mipasho wewe, tena kwa mtoto wa kike du, au ndo upinde nini? Yakaja akasema Zuchu huyu dada ni mrembo sana jamani, navyompendaga roho yake, hana shida na mtu yoyote, beautiful Zuchu. Anasema kwamba kiukweli katika hii sherehe ya wanawake napenda kuona wanawake mkifanya kazi kwa juhudi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema superstar Nandy, anasema kwamba Nandy you look so mwah, beautiful out, kwamba beautiful out of this world.
Beauty out of this world. Yakaja sasa kwamba amejitahidi kuedit picha lakini ndo hivyo Nandy kamfunika. Yakaja akasema kwamba ila Nandy anajua kuvaa nyie. Kwa sababu kwamba kama unamkubali Nandy like hapa. Kwa sababu kwamba wamependeza sana, wakipata time wafanye remix ya wimbo wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba kama unawakubali hawa wote wawili like hapa. Kwa sababu kwamba mbona kama Nandy kajua kumnyosha mwenzie hapo. Kwa sababu kwamba Nandy ni mzuri aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana sasa ndo nini? Kuchomekea shati kwenye mgauni kawa kama mtoto wa nasari. Yakaja akasema pia kwamba kuvaa hadi abahatishe. Yakaja akasema Nandy kafunika aisee. Kwa sababu kwamba Zuchu amevaa kama ni pasta nguo ya mikono mirefu na koti. Akaja akasema kwamba Nandy ni mrembo kula kwamba kalaini alafu katamu. Kwa sababu kwamba Nandy ni mzuri sana maisha. Yakaja akasema pia kwamba Nandy are so beautiful. Kwa sababu kwamba Zuchu nenda Mobeto stylish wa kuvalisha vizuri unatia huruma. Kwa sababu kwamba huyu Zuchu imekuwaje tena jamani? Kuvaa kwake ni mtihani. Kwa sababu kwamba Beyonce na Rihanna wa East Africa hawa. Yakaja akasema pia kwamba Nandy nailed it. Yakaja akasema kwamba hawa ndo wasanii wetu tuliobakiza. Kazi yao kubwa ni kusifia ujinga unaofanywa na jamani. Yakaja akasema pia kwamba Halima Mdee akacheka kwa sababu kwamba Nandy the beautiful artist, kwa sababu kwamba Nandy ni mcuti na mkubali sana Zuchu kwenye kuimba lakini sio kwenye uvaaji. Anasema kwamba mwangalie Nandy, she looks so good mwa. Kwa sababu kwamba kwenye kupendeza sijui, ila nyimbo kama Zuchu ukawapoteza wote. Yakaja sasa pia kwamba anasema for both of them, anasema kwamba hivi wabongo mtaacha lini kushindanisha wasanii? Mlitaka wafanane au wawe sawa ili iweje? Hebu mtuache bwana.